Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo, nikiwa hapa Des Moines, Iowa, Marekani, USA, maandishi matatu. Video yangu ya leo kikweli ningekuwa napenda kuwekea msisitizo kwenye hii nyimbo kubwa ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Kwangu naweza nikaichukulia kwamba ni nyimbo bora ya huu mwaka kiukweli. Licha ya kuwa na muda mfupi, lakini ni nyimbo bora ya mwaka. Kwa sababu gani? Wasanii wana kazi ya kuelimisha jamii. Wasanii wana kazi ya kufundisha jamii. Wasanii wana kazi ya kuburudisha jamii. Msanii sio msanii kwa ajili yake, hapana. Msanii ni msanii kwa ajili ya watu wengine. Au kipaji chako wewe ambao uko nacho sasa hivi sio chako, ni cha watu wengine. Kwa maana kwamba hauwezi ukajinufaisha wewe peke, lazima utahudumia watu ili kikunufaishe. Sasa kama wewe ni mchezaji mpira, mpaka uchezee timu nyingine, wewe hauwezi ukajichezea mwenyewe. Kwa hiyo kipaji ambacho uko nacho sasa hivi, chochote kile, kiko kwa ajili ya watu wengine, kwa maana kwamba lazima uhudumie watu. Sasa moja kati ya huduma ambayo tunaipata kwa wasanii ni hiyo ya kuburudika, ya burudani. Ndio maana mpaka sasa hivi kwenye gari zetu utasikia gari lazima ikuwe na mziki, ikuwe na redio, unapiga mziki kwa sababu inakuburudisha. Kwa sababu kwenye nyimbo nyingi kuna nyimbo ambazo ziko na ujumbe, na kuna zingine nyimbo ni za kujiburudisha, una enjoy maisha. It is Saturday, it is weekend, it is Monday, whatever, anytime lazima uenjoy. Sasa kwa nini hii nyimbo nasema ni nyimbo bora ya huu mwaka? Kwa sababu kiukweli ina ujumbe mzito sana. Baadhi ya watu wakata kuchukulia ni mitani au ni mizaa, hapana. Hii ni nyimbo kubwa sana, na huu ndo ukweli na uhalisia. Watu wakianza kuongelea mabaya ambao walifanyiwa, tuachane kwanza na mazuri, kwa sababu panapokuwa na mabaya lakini na mazuri yapo, na tunaweza tukajikaza mabaya yasiwepo pia. Kwa nini nasema hivi? Likija swala la uwekezaji, kikweli ili ukue ufanikiwe katika maisha lazima uwekeze. Lazima uwekeze. Sasa mtu anafanya kazi huku Marekani, Ulaya, South Africa, hata huko huko pia kuna watu wako Kinshasa wako wanawekeza baraka, wako Kinshasa wanawekeza kote kwenye wataishi, kuna kutawanufaisha baadaye. Ije itokee mtu ambaye umeaminika usimamie mradi au usimamie kazi, unaharibu kazi kwa tamaa zako, unaharibu kazi kwa tamaa zako za muda mfupi. Wakati hiyo project haiko tu ya ule mtu, project ni yako pia, itakunufaisha wewe na itaninufaisha na itanufaisha jamii. Kwa sababu mimi kama niko nafanya project ya hoteli, niko nafanya project ya mashamba, sitakula hiyo yote chakula mimi mwenyewe, sitaweza. Naifanya kwa sababu ya jamii yangu inayonizunguka na dunia kwa ujumla, ili upungufu, ili njaa ipungue. Sasa wewe ukipenda kujinufaisha binafsi, hizo tamaa zako za muda mfupi, unaharibisha project ingaliki mjia, unaiharibisha. Unajua kama hapo unaharibisha kazi za watu wengi, unajua kama unapunguza idadi ya chakula ambacho kampuni ingeproduce. Kwa hiyo hii nyimbo ya Tacimotolwa kikweli hii ni nyimbo bora ya mwaka, Tacimotolwa. Hatusemi huko Afrika ndo labda zinaokotwa, au huko Marekani, sehemu yote duniani hela haziokotwi, lazima uzifanyie kazi. Labda uende Freemason, hata Freemason pia utapewa mzigo wa kutoa makafara. You got my point? Kwa hiyo mkipewa project kiukweli kabisa, kwanza mwanze kurizika kwa kile kidogo ambacho mtu anakupa. Kama ni sabuni, kama ni mshahara, rizika, ile ndo haki yako. Okay? Hiyo ndo haki yako, rizika. Simamia project kwa uaminifu, kwa sababu kesho na kesho kutwa project itakuwa kubwa, itakunufaisha zaidi na zaidi, na labda inaweza badilisha maisha yako mpaka jinsi utakufa. Sasa kwa nini uharibu project na bado iko mjia? Kwa hiyo hii nyimbo na video pia inauhalisia, yani inakuonesha jamaa ametoka Marekani aende kuangalia miradi yake.
Kufika kule anaambiwa hakuna kitu ambacho tulifanya. Kwa miaka 4, miaka 3 yote ambayo niko nafanya kazi natuma nijenge nyumba kwetu. Tunaambiwa wenzetu wako wanajenga kwao. Na sisi acha tujenge, tunaamua kwenda kujenga kwetu. Lakini angalia watu ambao wanatujengea manyumba, watapeli, wanafanya nini? Ndo uhalisia wa hii nyimbo napenda kuongelea. Hii ni content inatokana na hii nyimbo, sio maneno yangu ambayo najiundia undia. Lakini hatusemi eti labda project zingine hazifanyiki wala hazifanikiwi, hapana. Project ziko zinafanikiwa kabisa kule Afrika. Na wengine waishaanza kula matunda ya pesa yao, matunda ya jasho yao, matunda ya kazi yao. Wandugu wengine, marafiki wengine ni waaminifu na kazi zingine zinaenda. Ujumbe ni kwa ajili ya wale ambao bado wako na ile mentality ya kujinufaisha wenyewe. Ndo ujumbe upo. Wale ambao wako na ule moyo wa uaminifu waendelee nao vile vile na wafanye kazi kwa bidii na kwa uaminifu, na wao wawazi katika mahesabu. Unanipata? Na wale ambao bado wako na ile mentality ya wizi, mentality ya kujidanganya, mentality ya bwizi, waachane nayo. Unaona? Unajibia we peke, unaibia jamii yako. Tutaendelea kuathirika mpaka lini kwetu? Why? We need to change. Tunapaswa tubadilike, tufurahie maisha. Kule kwetu tuna utajiri sana Afrika. Couple times niko nasema huku tulikuja tu hivyo, lakini kwetu kuna mali nyingi sana, kuna pesa nyingi sana. Ndio hivyo tu, mazingira hayajakaa sawa. Trust me. Kuna opportunity nyingi sana Kongo. Kongo ni nchi tajiri sana. Watu wanasemaga acha kusema hivyo, Kongo ina utajiri gani? Utajiri wa kwenye vitabu. Guys, utajiri wa kwenye vitabu. Hii ardhi, hamjui kama ni utajiri, udongo. Udongo ni utajiri. Ndo real estate. Okay? Ukijenga manyumba, ukijenga mapartema, ukijenga mahoteli, mahospital, utazijengea muhewa? Hapana. Ukipenda kujenga mafactories, utajengea muhewa? Hapana, utazijengea kwenye ardhi. Kwa ardhi ni utajiri, ardhi ndio kunatoka chakula. Sasa ukilima mashamba ya mingi, haujui kama hizo ni hela, utaenda kuuzisha mazao nje pia na utapata pesa. Hizo ni pesa. Ukikuwa na eneo kubwa la kulisha ng'ombe, la kulisha, kutengeneza chakula cha nguruwe, chakula cha mbuzi, ukiwa na mbuzi nyingi una hela. Sasa tuna maeneo makubwa sana kule Fizi. Huo ni utajiri guys, huo ni utajiri. You got my point? So tujikaze kuangalia fursa ambazo ziko kule kwetu. Tujikaze kuangalia fursa ambazo ziko kule kwetu. Sisi ambao tuko huku na wenye wako kule pia, msijizarau, mko matajiri. Tujitume tu kwa pamoja, tujitume huko, mjitume na sisi tujitume. Ambacho kidogo ambacho tunapata tutatuma huko, mtengeneze ma project, na nyie kile kidogo ambacho mnapata mtatengeneza. Fizi hakutakuwa njaa, Fizi hakutakuwa njaa. Kwa hiyo video yangu ya leo nilipenda kuongelea hivyo. Tacimotolwa, tunajituma sana, na sisi kama wazalendo tutaisaidia nchi yetu, tutaisaidia Fizi, tutaisaidia Fizi kwa hali na mali. Wazalendo ambao wanajituma usiku na mchana, ipo siku mtakula matunda ya Fizi. Mungu awabariki sana kwa gisi mnaendelea kujitolea kusaidia ulinzi wa Fizi yetu isiibiwe, udongo wetu usiibiwe na waetranger. Saluti sana kiongozi mheshimiwa Kamanda Yakutumba, kiukweli Mungu akulinde sana. Sijui lini utakula matunda ya nchi yako. Umepambania sana Fizi yetu guys, umepambania sana Fizi. Sijui lini utakula matunda ya Fizi yetu. Utakula matunda lini ya nchi yetu? Kikweli Wabondo popote mlipo, tuangalie wazalendo, sio kale ka $100. No, tuna uwezo wa kupata millions za dola huku Marekani. Familia tu za ambazo ziko hapa Marekani, tuna uwezo wa kupata millions of dollars, Millions of dollars, hata billions of dollars. Babembe wenye wako nchi za nje. Tukijichanganya na wabembe wenye wako Fizi na wenyewe pia watoe mchango wao. Hey, wazalendo ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa yenye inajieneza. Hizi silaha koko koko tungekuwa nazo za kila aina. Hizo tenue, hizo chakula, hiyo camp ya basoda bazalendo. Guys, keba keba, ogopa sana mzalendo, ogopa sana mubembe. Tuna nguvu sana, tuna nguvu sana sisi wabembe. Ogopa sana, usizarau kabila la mbembe. So wazalendo, muendelee kutusaidia kufanya ulinzi kwenye Fizi yetu. Ipo siku mtapata matunda. Kama serikali bado haijawatambua kwa maana ya kuanza kuwalipa na kuwatraiter kama mwanajeshi anapata kuwa traité, basi sisi wazalendo ambao pia tuko huku kwa nafasi yetu, hata kama tutakuwa wachache, tutahakikisha munakuwa kwenye mazingira mazuri, tutahakikisha munakula vizuri, tutahakikisha munapata matenues bien. So tacimotolwa pesa ono Marekani. Binafsi ni mupika achi mpaka Mungu abongo ete busochu abongo bomotokota. Omungu mweko mukya aya ole ng'anji, lakini Mungu omotumi ankampuni ya manyama ng'anji. Lakini Mungu aya mweko makulu mamo, yani mamobila. Alafu washitena nibole ani wakeze meshi na baete ni na watili chani familia na nebunde na yani isi na dunia. Nto ashichokonya kyo prod ekihuzunisha manga sana. Ole batu bale na chabo siri omitema bale ono malo batapeliwa manga sana mpaka bale na mpaka banayakana bamutamani yaka batu babatapeli. Trust me, ba bembenge chana manga mitema batu bale uumbuka Fizi yetu mango temo ndela lombakalu oswaminifu pia tolole iyo yetu ba ombaka bamanga bashimwenga Tanzania bino lombakalwa bamotenda ula otu wa bola kweli Fizi ya bola nibo ole bita damn it, tole na jeshi tole na bazalendo ole toekezo mboka iya ne video ya lunusuku na omachimo mada tofauti tofauti lombakalwa bito bile manga mpaka bimwingililana, lakini mbembe mbondo na mkongomani sehemu yose yule umanye falanga tacimotolwa ule na jukumu luyenga wetu Fizi. Hata kama toshiishi oishi Marekani oishi bola tale problem, lakini twahitaji obe mchango yenga nyumba olya yenga hoteli eta business olya eta business olya bana ba Fizi bapate ajira, bana ba Fizi bapate ajira, bapate achi. Ino problem ni bunya njala njala Fizi ta ole njala tatona ipanga sawa nosa mandalo masebele matanga ola ma Fizi centre kuko mashamba, ukipiga shamba eka ngapi za mihindi, njala njala itatoka wapi? So kama huja subscribe, please subscribe, share, like na comment. Mambo ni mengi sana kwenye YouTube channel ambayo atakuja, so uli usipitwe na video zozote ambazo unaweza kutenda kuzi upload. Tafadhali subscribe na ushare huu ujumbe, share kwenye magroup za WhatsApp, share kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wako huku kumalo na ambao wako Afrika. Tufunguke macho mbembe kwenye huko, tuna nguvu, we strong, we gotta do it. Fizi itakuja kushangaza dunia in 10 years from now. Trust me, trust the process. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Jina langu ni Amisi Hassan bin Tygo. Alo bochwa na nyakyola ndalo. M M M C C Sumaro koto nshwa lala. Varane ndo ananiita Msabatu Tygo mse. Peace up. See you later. Bye.